Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, Allah anasema na kama mkiwa mko katika shaka, kama mkiwa na wasiwasi juu ya kile tulichokiteremsha kwa mja wetu, anayekusudiwa hapo ni Bwana Mtume Muhammad. Mkiwa na wasiwasi kwa ile Qur'ani tuliyoiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad, fa'tu bisuratin min mithli, leteni sura moja tu inayofanana na kitabu cha Mwenyezi Mungu au inayofanana na maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'an. Kusanyikeni nyinyi maprofesa wa kijini, maprofesa wa kibinadamu kutoka nchi mbalimbali, Washington DC, Uingereza, Japani, sehemu mbalimbali duniani, Urusi. Mkusanyike maprofesa wa kibinadamu na maprofesa wa kijini. Maana hawa viumbe wawili ndio kawaandalia moto Mwenyezi Mungu. Walaqad dhara'na li jahannam kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah anasema walaqad dhara'na li jahannam, kwa hakika tumeandaa, tumeweka tayari kwa ajili ya jahannam kathiran min aljinni wal ins, kwa ajili ya wengi miongoni mwa majini na binadamu. Kwa nini wameandaliwa moto? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo zisizozindukana, hawazingatii haki kwa nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wanayo macho hawaonei haki. Walahum adhanun la yasmauna biha, na wanayo masikio lakini hawasikii haki. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko hata wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika na Mola wao. Manake wanyama hawezi kumshughulikia mwanaume mwenzie. We binadamu mwenye akili timamu, Mwenyezi Mungu akakusifu ndani ya Qur'ani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam. Umesifiwa ndani ya Qur'ani kuwa wewe ni kiumbe mtukufu, umetukuzwa na Mwenyezi Mungu. Alafu unaenda kumfanya mwanamke mwanaume mwenzio, unamfanya mwanamke. Mpaka sasa tena wanaruhusu nchi mbalimbali wanaruhusu. Pale Uganda yule Museveni, Mwenyezi Mungu amjalie awe Muislamu inshallah. Yule Museveni yule kidume cha nguvu, hataki yeye upumbavu kama huu. Lakini nchi kubwa kama ile South Africa, nchi iko juu kimaendeleo, eti iwe shati ya saini mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo mfano ndo ushamoa mwanaume mwenzio, alafu kaja rafiki yako nyumbani, wewe umetoka kidogo, anauliza jamani, bwana Abedi yupo? Anatokea kijana wa kiume, lakini kaumbwa kama mwanamke mwanamke hivi, mwanaume lakini anakuja anasema hayupo. Kwani wewe ndo nani? Mi mama watoto wake. Ndo mwake humo jamani. Alafu wewe tena wewe ndo unatoka unakwenda mbele huko unakutana naye bwana Abedi. Bwana, nimefika bwana nyumbani kwako bwana, nimekuulizia, nimeambiwa haupo, lakini nimemkuta kijana mmoja wa kiume ananiambia haupo. Sio kijana wa kiume, mke wangu yule, ndio mwake huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa Sheikh, hata haikupendeza kabisa.
Mwanaume ni mwanaume shekhe, na mwanamke ni mwanamke. Mungu kaumba vitu kwa hikima shekhe, kwa hikima maalumu, ndo anaitwa Al-Azizul Hakim. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu katika ufalme wake, Al-Hakimu mwenye hikima katika utendaji wake, Al-Hakimu fi sun'ihi. Aya, kaa naye sasa huyo mkeo wa kiume, tuone kama ata conceive, atapata ujauzito. Ujinga mtupu manake. Analalamika. Alikuja Kampala wakati ule mimi niko kule South Africa mwaka juzi, alikuja yule Jacob Zuma, alikuja hapo Uganda, akawa anastaajabu. Mimi nilikuwa Durban, mji mmoja unaitwa Durban kule South Africa. Analalamika hapo Uganda, anasema jamani, kwani mwanaume akitaka kumwoa mwanaume mwenzie, kwani amwachii tu jamani? Kwani wana matatizo gani jamaa? Si muachie wenyewe wameamua. Anatetea Jacob Zuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaja kufanya kampeni Uganda, mwanamke amoe mwanamke mwenzie na mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Sasa jamani, tunakwenda wapi? Hata kutumia akili basi. Aya, huyu Mungu tumweke pembeni basi, hata akili tu ya kibinadamu atapata ujauzito mwanaume? Manake lengo la kutafuta jinsia ya pili, yani wewe kutafuta jinsia nyingine upate kizazi. Sasa ushamuoa mwanaume mwenzio, ndo mtoto una hata mmoja, utapata? Kama watakuwa na uwezo wa kuweza kuwafanya wanaume wapate ujauzito, mimi naona hiyo inaweza kuingia akilini kidogo. Itawezekana? Subhanallah. Yaani tumepotea sana. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nchi nyingi sasa hivi zinaamrishwa wakubali mwanaume kumwoa mwanaume mwenzie, watapata misaada mbalimbali. Uingereza wanatoa amri hiyo. Yule waziri mkuu wa Uingereza anaitwaje vile? David Cameron. Yule David Cameron yule ndo anatoa amri yule kwamba nyinyi kama mkikubali mwanaume kumwoa mwanaume mwenzie na mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzie, tutakupeni misaada. Uganda wakasema hatutaki misaada, na wala haolewi mwanaume hapa, wala mwanamke hapa haolewi na mwanamke mwenzie. Hapa tofauti ya jinsia tu, mwanaume kumwoa mwanamke na mwanamke kuolewa na mwanaume, lakini kwa jinsia moja hapa hatutaki. Na Tanzania Tanzania alhamdulillah, na si tumekataa kabisa, alhamdulillah tumekataa sisi. Manake sio culture yetu bwana. Hii si katika utamaduni wetu sisi, huu utamaduni wa kinyama. Hatuna utamaduni, manake hata wanyama hawako hivyo. Hii balaa hii Sheikh, wapi na wapi bwana? Utamaduni huu si hatuna utamaduni kama huo bwana. Peleka huko huko South Africa, wapi wapi, peleka huko, mwanaume akamoe mwanaume mwenzie au mwanamke akaolewe na mwanamke mwenzie. Hata askofu anaolewa. Inna lillahi. Haya, hawa wanakusudia sasa mashehe waolewe vile vile. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huu shekhe, haolewi shehe yote hapa. Shehe ataolewa hapa? Si bora kufa kuliko kuolewa? Hatari sana.
Shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, muwatafute wale mnaowaamini kinyume cha Mwenyezi Mungu, yani wale mnaowaamini mamemba wale, muwatafute wale mnaowaaminia kinyume cha Mwenyezi Mungu, watoe msaada wataalamu, watu wa teknolojia, watu wa sayansi, wakusanyike wajaribu kubuni maneno yawe yanafanana na Qur'ani, ipatikane sura nzima nzima, hata kama ina aya 5 tu, lakini asiwemo Mungu. Nyinyi tu majini na binadamu, maprofesa wa kijini, maprofesa wa kibinadamu, wakusanyike watengeneze sura moja tu isiyokuwa Qur'ani, lakini iwe inafanana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum sadiqin, ikiwa mnasema kweli kwamba haya maneno ya Mungu si lolote, si chochote. Fa in lam taf'alu, angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, ikiwa hamkufanya, kama hamtofanya, yani kama hamfanyi jambo hili la kuleta hiyo sura inayofanana na sura za Qur'ani, walan taf'alu, wala hamtofanya tena mpaka kiyama kinasimama. Hakuna mtu mwenye utaalamu wa kuweza kutengeneza maneno yanayofanana na Qur'ani. Hebu tazameni watukufu wa Islamu, Suratul Fatiha ni sura mojawapo ya ajabu, haina herufi ya fei, ile fa F. Suratul Fatiha haina herufi ya fa au F. Basi shekhe, ile sura ina maajabu. Mtu kama kagongwa na nyoka, kama utasoma kwa ikhlas ile Suratul Fatiha aya zote 7 zile, ukasoma ukafanya ukampaka, sumu lazima ipotee, lazima itapotea. Sumu ya nyoka itapotea shekhe. Wa hadha mujarrabun, ili jambo limejaribiwa na ikatokea. Kama unavyoona takbira shekhe, takbira watu walijaribu. Watu walipoiona hadithi ya Mtume inayosema idha raaitumul hariqa fakabbiru fa inna takbira yutfi'u, mkiona sehemu nyumba inaungua moto toeni takbira, takbira itazima moto. Ndio maana Waislamu hawaingii motoni, si kila wakati Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nafikiri mchezo. Takbira kitu kikubwa Sheikh. Kwa hiyo ukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ile takbira kama ya Idi, ukiona moto unaunguza lazima uzimike biidhnillah. Mtume hawezi kusema uongo. Sallu ala nabi. Allahumma salli. Watu wamejaribu Sheikh, umewaka moto wakapiga takbira, moto ukazimika. Unafikiri mchezo? Watu wamekaa ubishi ubishi tu. Hata mbuzi au ng'ombe ukiona anarusha mapembe anapiga watu anataka kuchinjwa, wewe mshike sikio mnong'oneze tu, bismillahi Allahu Akbar, utamwona analala mwenye anakubali kuchinjwa, hafanyi makeke tena. Kajaribu tu kama unabisha. Unapata taabu wana, wakati dawa zote ziko, kila kitu kimeelekezwa katika Uislamu. Uislamu ndio dini ya haki Sheikh. Wala usipate taabu wewe kumfunga kamba, kutafuta mabaunsa, mumuumize. Mvunje mguu huyo, mvunje mguu huyo. Umvunje mguu wa nini bwana wewe? Kwa nini umvunje mguu bwana? Yule Mwenyezi Mungu katudhalilishia, tumchinje tumle. Basi wewe mshike sikio la mkono wa kulia mnong'oneze tu, bismillahi Allahu Akbar. Yani kama vile unamwambia bwana, Ndo kama vile Mungu alivyosema uchinjwe, ndo tunataka kukuchinja, usitufanyie balaa. Ataelewa na atakaa kimya, atakaa kimya, hafanyi vurugu tena. Wallahi alazim, kila kitu kimeelekezwa katika Uislamu. Mpaka umvunje mguu wa nini bwana? Unamwonea bure tu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kama hamfanyi basi hamtofanya tena. Kama hamjatengeneza hizo aya, hayo maneno yanayofanana na Qur'an, basi hamtengenezi tena mpaka kiyama kinasimama. Fattaqun nara, sasa uogopeni moto sasa. Allati, moto ambao waquduha nnasu, kuni zake ni watu, walhijara, na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huu umeandaliwa kwa ajili ya wapinzani wa Mungu ambao ni makafiri. Na wala mtu asihangaike kuwatafuta makafiri. Hakuna kabila la makafiri wala ukoo wa makafiri wala nchi ya makafiri. Dunia nzima popote anaweza kutokea kafiri tu. Kafiri si mtu anayempinga Mungu tu au akamsingizia Mungu uongo, kama hawa jamaa zetu, ndugu zetu wa damu hao wanaomsingizia Mungu ana mwanawe. Wanamsingizia Mungu ana mwanawe, eti ana mwanawe anaitwa Yesu. Yesu si ndo Nabii Isa? Wengine ndo Mungu mwenyewe huyo huyo. Alafu Waislamu walivyojawa na hofu, yani kama anatishwa tu akiwekewa bunduki tu, we Yesu unamuelewa kama nani? Namuelewa kama mwanawe Mungu. Anaweza akakubali Muislamu kabisa kwa kuogopa kufa. Yaani wewe hata ukifanyaje utakufa tu. Waislamu wengine akitishwa kidogo tu anabadilisha msimamo. Mwenyezi Mungu atunusuru na mabaya hayo. Mwenyezi Mungu asitujalie kukosa istikama. Maana ukikosa istikama tayari unaweza kuwa mtu wa motoni wakati wowote. Wal iyadhu billah. Lazima uwe na msimamo bwana. Hata ukilala saa 8 za usiku au saa 9 ukaamshwa ukaulizwa, wewe unasemaje kuhusu Isa mwana wa Maryam au Nabii Isa au Bwana Yesu, usibabaike. Hata kama umewekewa bunduki usibabaike. Wewe sema mimi ninavyomwamini yule ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kama mitume wengine tu. Mimi ninavyofahamu yule ni mtume wa Mungu. Maana Allah alituambia ndani ya Qur'an, inna mathala Isa kama inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam. Mungu alimuumba Adam kwa udongo au kwa mchanga, kisha akamwambia kuwa, akawa. Basi na yule Mungu kataka azaliwe bila baba, awe na mama tu. Kuzaliwa bila baba sio sababu ya kuwa yule eti awe mwanawe Mwenyezi Mungu. Subhanallah, tuseme subhanallah. Au kuzaliwa bila baba ndo haisababishi awe yule eti Mungu. Kama hawa ndugu zetu hawa wa Sabato, eti wanasema kwamba yule alikuwa huko juu huko, yani Nabii Isa ndo Mungu mwenyewe alikuwa juu huko, akaangalia akaona bora aje katika umbile letu sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa wallahi. Kwa shida gani Mungu alionayo? Tuseme mara tatu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kwa shida gani Mungu alionayo? Eti ndo aone hawa hawanielewi, ngoja niende katika umbile kama la kwao. Ndo akaja Nabii Isa eti ndo Mungu yule kaja. Balaa kubwa. Maneno mengine yanatisha Sheikh, unaogopa hata kuyasikiliza. Unaona linaweza kutokea balaa hapa tukawa hatupo. Mungu anaweza kukasirika akatufagia wote sisi. Mungu anamfanyia mchezo mchezo bwana. Hata ile kusema Mungu ana mtoto ni hatari, Waislamu msiseme kabisa. Kama kuna viongozi wengine wa misikiti, viongozi wa taasisi Wakisikia kuna vijana wanawaambia watu, jamani, Mungu lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana naye, Mwenyezi Mungu katakasika, yeye ni mmoja mwenye nguvu zote, hivi na hivi. Wanawaambia wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu wa damu. Basi wanakaa kikao wazee wazee kabisa msikitini kama hivi. Wale vijana unajua wana hatari sana, maana wanawaingilia watu wa dini nyingine, eti Yesu si Mungu. Sasa si wawaache tuna itikadi zao. Kama Yesu si Mungu, si basi wawe shajua Yesu si Mungu, wale wanajua Yesu ni Mungu. Unaona sasa wanaleta upinzani, inaweza kuvurugika amani katika nchi namna hii. Hatari vijana wetu hawa. Bwana Abedi, tuanze tukaswali bwana. Allahu akbar. Yeye anadhani ataingia peponi kwa kuswali tu. Watu wanamkufuru Mungu. Huwezi kwenda peponi kwa namna hiyo. Hakuna pepo ya namna hiyo. Watu wanamkufuru Mungu, wewe una uwezo wa kuwafikishia, uwafikishii. Unaogopa, unatetemeka miguu. Kama wewe unaogopa, kuna watu hawaogopi, wanafikisha. Si waache basi, unawashambulia wa nini? Takadu samawatu yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kupasuka wale wanaposema Mungu ana mwanawe. Watanshaqu al-ard, na ardhi inakaribia kuchanika chanika. Watakhiru aljibalu hadda, na milima inakaribia kuporomoka katika vipande vipande. Andau lirrahmani walada, kwa kule kudai kwao makafiri kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma eti amejifanyia mtoto. Mungu ana shida ya mtoto? Wewe uwe na mtoto na Mungu naye awe na mtoto, sasa sitakuwa mnafanana tena? Subhanallah. Maana ile kuwa na mtoto ile ni dhiki. Sisi tuna dhiki, ndio maana tunamwomba Mungu tupate watoto. Pengine unafikiria labda naweza nikapata umri kidogo nikafikia miaka 60 70 watanisaidia. Unaona dhiki hiyo. Sasa Mungu ana dhiki gani? Yeye unaambiwa idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ana shida gani Mungu? Ana dhiki gani Mungu? We mwenyewe, wewe, mimi na viumbe vyote kaviumba kwa kauli tu. Mungu ana dhiki gani Mungu? Kwanza Mungu ana mfano mpaka awe na mke? Utapataje mtu anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahiba? Atakuwaje na mtoto wakati mke hana? Wewe utapata mtoto bila mke? Ni hatari watukufu wa Islamu. Tunaona kama kitu cha mchezo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni balaa kubwa kumsingizia Mungu ana mtoto. Moja katika sababu za kuletwa Mtume Muhammad, liyundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Katika uongo mkubwa ambao anauchukia Mwenyezi Mungu, hakuna kama kumsingizia yeye kuwa ana mtoto. Maana unampa sifa ambazo hana. Hivyo wewe ukiambiwa shoga utakubali wewe? Wewe hapo mwanaume uliotimia, una wake zako labda, una mke wako na watoto wako, halafu watu wakutangaze wewe shoga mji mzima huu, fulani shoga, utajisikiaje wewe? Si utatamani kuua mtu wewe? Maana afadhali ingekuwa shoga kweli, wewe sio shoga sasa. Alafu watu wanakutangaza wewe shoga, utaua mtu shekhe. Tena ukimjua yule alosababisha wewe utangazwe hivyo, naona kama uchawi unao utamrushia. Maana wengine wanaua kwa kutumia uchawi. Basi watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala Anasema fattaqu an-nar allati waquduha an-nasu wal-hijara, uogopeni moto, moto ambao kuni zake watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto wenyewe wameandaliwa makafiri. Makafiri ni wale wanaopinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale walioamini wa amilu salihat, na sio kuamini tu peke yake, wakaambatanisha na vitendo vyema. Wamemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kisawasawa, imani isiyoambatana na shirki hata chembe. Wa amilu salihat, wakawa wanadumisha kufanya vitendo vyema kama vile kufunga Ramadhani, kuswali swala tano, kusaidia mayatima, kusaidia masikini, jirani kuwajali. Hayo ndo khairat, hizo ndio salihat, hayo ndo matendo mema bwana. Anna lahum jannat, kwamba hakika wameandaliwa mabustani ya pepo. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Na sio amina tu afu usiku ushageuka paka nyau nyau, hapana. Naitikia amina vizuri. Usiku tena Muislamu mzima ushakuwa paka. Jamani, usiku unaruka ruka tu kwenye majumba ya watu, nyau nyau nyau, watu hawalali mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unaruka ruka tu kwenye mapaa ya majumba ya watu. Mambo gani sasa? Hivi juzi Bukoba, habari hii nimeipata Mwanza. Alikwenda mtu mmoja anaitwa Isa John Ruvanda, alikwenda Bukoba kutangaza dini ya Mungu. Anaitwa Isa John Ruvanda. Alikuwa na mafuta yale ya zaituni, yale mafuta hawa watu wengine wanaita upako, lakini ni zaituni imechanganywa na mafuta mengine mengine, mafuta kama 11 hivi yamechanganywa. Yale kwa mujibu wa hadithi za Mtume, kweli yakifanyiwa ruqya yanakuwa na nguvu za ajabu. Basi kulikuwa na bwana mmoja anafuga kuku, kuku wengi. Basi walikuja mbwa wawili, mbwa walikula kuku 70. Basi yule bwana akaja kuchukua ile mafuta kwa akina Isa John Ruvanda, akenda akamwagia kwenye ile sehemu wanayohifadhia kuku wao. Basi wale mbwa walikuja tena wakala kuku pale, kutoka wameshindwa. Kumbe sio mbwa bwana. Wamekaa mpaka saa 4 asubuhi. Vijana tena wakaanza kuwapiga mawe, wakawapiga mawe, mmoja wakamuua. Yule mwingine alipomwona mwenzie kafa, akawatizama wale watu akawaambia basi. Hawa walikimbia, vijana wote walikimbia. Unaona balaa Sheikh. Mbwa anasema kabisa, jamani basi. Hai. Vijana wakaona hii tena balaa, mbwa anaongea, walikimbia. Basi mara wanasikia taarifa ya msiba, yuko bibi mmoja amefariki. Kumbe ndio yule mbwa wa kwanza yule. Mara na huyu naye akawa taabani akafariki, wanasikia na bibi mwingine kafa. Sasa wewe Muislamu unafanya mambo ya ajabu ajabu kama haya, Huwezi kuingia peponi siku ya Kiyama, Sheikh. Na hawa wapiga ramli wote hawa wapiga ramli, nisikilizeni vizuri, wapiga ramli hawaingii peponi, labda waache. Hata ukikasirika stahamili tu, ndo haki ilivyo. Unakwenda kuwadanganya watu. Naona hapa ilibidi baada ya siku mbili watu wakusahau, lakini maadamu umekuja hapa kijana, nusura ishapatikana. Yaani wewe ushajua kifo cha huyo cha siku 3 zijazo, Na maadam kaja kwako hafi tena. Ah, jamani, tuambizane ukweli. Kweli hiyo? Wakati wewe mwenyewe jambo la baadaye dakika 10 ijayo ulijui. Utajua kifo cha huyo cha siku 3 zijazo. Na maadamu kaja kwako utakizuia asife. Ah, jamani, tunapeana sifa za uungu tena. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqan, kila wanapopewa matunda ya riziki mle ndani ya pepo, qalu, watu wa peponi watasema hadha alladhi ruziqna min qabl, tunda hili kama lile ambalo tulipewa kabla hatujaingia peponi. Yani kuna unafananisha maumbile ya matunda ya peponi na matunda ya duniani, unafananisha maumbile, unasema hii kama ile tukiita ndizi, iweke mdomoni uone habari yake, utamu wake wa ajabu, hujawahi kupata kuona, ladha ya ajabu Sheikh. Peponi habari kubwa Sheikh. Kwanza peponi hamna kufa, hamna kuzeeka, hamna kufilisika wala kuugua. Peponi hakuna malaria, peponi hakuna typhoid, wala peponi hakuna UTI. Siku hizi vyoo vikiwa vichafu, basi wakienda kujisaidia, hasa akina mama wanapata sana hiyo kujisaidia kwenye vyoo vya ajabu ajabu. Shekhe, acha kabisa, unapata balaa linaitwa UTI. Peponi hakuna mambo ya UTI. Peponi watu wote wako sahihi, sahihi tu, sahihul jasadi, wana afya zao. Sio hapa duniani unapata malaria, wake unao wanne, huwezi hata kushughulika nao, malaria ya balaa. Hata ukiombwa mzigo huwezi kutoa, si malaria imekukamata. Utafanya nini? Kwa hiyo la msingi tumuombe sana Mungu atuingize peponi, maana peponi kule hakuna malaria. Wa utu bihi mutashabiha, watakuwa wanaleta mifano ya kufananisha matunda ya peponi na matunda ya huku duniani, lakini ladha iko tofauti kabisa. Walahum fiha azwajun mutahhara, na watapata huko wanawake wasafi kabisa, wanawake waliotakasika ambao hawana hedhi, hawana nifasi, wanawake ambao hawajisaidii haja kubwa wala haja ndogo, ni wanawake waliotakasika peponi. Wahum fiha khalidun, na wataishi humo peponi milele. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa peponi inshallah.